Fahamu Shehe Khalfani Kiumbe wa Ujiji Kigoma na maajabu ya mwanafunzi wake Shehe Diwani Mgaya. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mwaka 1925 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alizaliwa mtoto wa kiume katika nyumba ya Sheikh Muhammad Masudi Kiumbe wa Ujiji Kigoma. Akapewa jina lake Khalfan, yani mrithi. Alipewa jina hilo na Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali, Sheikh wa baba yake. Ni baada ya wazazi wake kumwomba Sheikh atoe jina. Wazazi wake walijua nguvu ya jina katika laana na baraka za mtoto. Ndio maana wakamwachia kazi hiyo mtumishi wa Mungu Shehe Kiumbe. Alipofika malangoni mwa Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali, Shehe alisema, mtoto huyu ataitwa kwa jina langu na atakuwa mtu mkubwa na maarufu zaidi yangu. Kisha akamtemea mate mdomoni, akapiga dua. Mtoto akajipatia baraka na kwenda zake kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo, upendo, bidii, utii na uaminifu. Jina lake likavuma ndani na nje ya Ujiji. Hadi Shehe Yahaya, mtabiri wa nyota Afrika Mashariki na Kati, alifika Ujiji kushuhudia hekima za Sheikh Kiumbe. Siku zake za kuishi hapa duniani zikaisha. Mwaka 2010 Shehe Kiumbe akaondoka zake duniani akiacha watoto 39. Halafu umbo la Sheikh Kiumbe na jina lake havikuendana kabisa. Alibeba umbo dogo na kichwa chenye akili kubwa na hekima za kutosha kama Mfalme Suleiman. Waliokutana naye hawakuamini kama ni yeye, kwa sababu ni hulka ya binadamu kujaji mtu kwa muonekano wa nje bila kujua kilichomo ndani. Na wakati wahenga walishasemaga kuwa huwezi kujua utamu wa kalanga hadi uipasue. Watu waliofika nyumbani kwake walimparamia mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na kisha kumwagia sifa na utukufu na mabusu kama yote, wakidhani ndo Shehe Kiumbe. Kumbe mwenyewe kala ubuyu tu pembeni akiwachora. Jamani, mie sio Shehe Khalfani, mwenyewe huyu hapa. Ndivyo alivyowaambia Shehe Kabeke waliomparamia na kisha kuishiwa pozi kabisa. Shehe Kabeke ndo shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza. Halafu wanafunzi wengi waliopitia kwa Shehe Kiumbe wameshika nyadhifa kubwa sana ndani na nje ya nchi katika dini ya Kiislamu. Hata aliyekuwa shehe mkuu wa Rwanda, Shehe Hamza, alisoma kwake. Tanzania wako mashehe kibao wakitenda maajabu, tutawaona katika makala zijazo. Tanzania wako mashehe kibao wakitenda maajabu, tutawaona katika makala zijazo. Shehe Kiumbe alikuwa ni mtu aliyependa kujifunza na alitumia akili na uwezo wake katika kutafuta elimu, kwa sababu ukisoma vizuri Quran utagundua elimu ni amri ya kwanza kabisa ambayo Mungu alitupatia sisi wanadamu. Ndio maana Mungu alimfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Shehe alianza kusoma elimu ya dini akiwa na umri wa miaka 10 tu. Uwezo wake katika kujifunza uliwashangaza sana walimu wake. Quran tukufu alisomea kwa Shehe Musa Mafta Yenga na kwa Shehe Maalim Ali wa Businde. Lakini pia alitumia fursa ya mashehe mbalimbali waliomtembelea baba kujipatia maarifa zaidi badala ya kuwaomba hela kama watoto wa siku hizi. Kuna vitoto ukienda kumtembelea baba yao vinakuomba mara hela ya daftari, chongeo ili vikale chipsi. Mbali na ukali katika masomo, Shehe Kiumbe alipenda kabumbu kwa vitendo na si kishabiki kama wewe. Yeye alilisakata kabisa. Halafu kila alipoingia uwanjani alifunga goli. Alicheza namba 10. Mechi ya mwisho walicheza Burundi, alichezea timu ya Royo ya Ujiji. Warundi walishangaa bwana mdogo asiyetosha kiganjani kuwafunga magoli ya kutosha. Shehe alibarikiwa akili na uwezo mkubwa katika kila alichokifanya, kwa sababu ukimtegemea Allah hakuna linaloshindikana. Akili yake ilinasa kama sumaku inavyonasa vyuma. Alijifunza lugha ya Kiarabu kwa siku moja.
Lugha ya Kiarabu ilimvutia sana baada ya kuwasikia Waislamu waliopita kwao Kigoma kutokea Burundi kuelekea Katoro wakizogoa. Akamwomba mwalimu mmoja amfundishe. Mwalimu akampa kitabu. Enzi hizo hakuna fotokopi. Shehe Kiumbe akakikopi kitabu kizima hadi na michoro yake. Jana kafyonza elimu yote ya Kiarabu kutoka kwa mwalimu wake kwa siku moja. Mwalimu akamnyoshia mikono. Akamtafuta mwalimu mwingine kutoka pale Middle School Busindi. Aliitwa Shehe Musa. Kijana akafyonza elimu yote ya Kiarabu kutoka kwenye kichwa cha mwalimu Musa kwa siku tatu. Pamoja na kusoma Quran, Shehe Huseni Juma Karanda, baba yake na Shehe Yahaya yule mtabiri mkubwa wa nyota unayemjua, ndio aliyomvutia kusoma Quran inavyotakiwa. Siku moja huyu mzee alikuwa na mwaliko Burundi. Sasa akiwa njiani kuelekea Burundi alipita Ujiji akakaribishwa kwenye muhadhara wa kusoma Quran. Akasoma vizuri na kuwashinda watu wote siku ile. Shehe Kiumbe akamfuata mzee yule na kumuomba amfundishe pia. Kifamilia, Shehe Huseni Juma Karanda ni kaka yake Shehe Halfan Kiumbe. Basi alivyokuwa anatoka Burundi alitua Ujiji kumfundisha kusoma Korani vizuri. Shehe Karanda alistaajabishwa na kasi aliyokuwa nayo huyo kijana. Aliwafundisha Kiumbe na rafiki yake Shehe Omari Mkunda. Alivyorudi Dar es Salaam Tanzania, mwanaye Shehe Yahaya mtabiri wa nyota akamuomba baba yake naye amfundishe Koran. Wakati anamfundisha alimtukana sana mtoto wake kwa kurifaa uwezo wa vijana aliokutana nao Kigoma. Wakati anamfundisha alimtukana sana mtoto wake kwa kurifaa uwezo wa vijana aliokutana nao Kigoma. Wenzako huko Kigoma Halfani na Omari wana uwezo kuelewa kila kitu kwa siku moja. Wewe unashindwa nini? Shehe Yahaya akaamua kwenda zake Zanzibar na kujiunga na Muslim Academy. Aliporudi Dar kwa baba yake alikuwa bado anawaza Sheikh Halfani Kiumbe alikuwa na uwezo gani hadi kumshinda. Basi akaomba ruhusa kwa baba yake aende Tabora kusalimia. Kumbe nia yake ni kwenda Kigoma kumtafuta Halfani Kiumbe. Alivyompata akamwambia, "Baba, nimekuja kukutembelea, lakini pamoja na hayo nataka unisomee hii Bismillahirrahmanirrahim kama inavyotakiwa." Halfani akashindwa. Yahaya akamwambia, subiri nikuonyeshe. Akasoma vizuri hadi Halfani akavutiwa naye na kuomba aanze kumfundisha Kiarabu. Yahaya akakubali na kugeuka mwalimu wa Halfani wa tajwidi, yani sayansi ya Quran. Kutamka kila herufi ndani ya Quran kwa usahihi. Ndani ya mwezi mmoja alifyonza elimu yote kutoka kwa Sheikh Yahaya kwa sababu alikuwa na akili kama sumaku. Yahaya alikuwa mwanazuoni mkubwa sana. Sema aliamua kuzamia kwenye mambo ya nyota. Elimu yake ya dini aliiacha kwa Omari na Halfan. Yahaya alikuwa mtata kweli katika utabiri. Nadhani ndo maana Nyerere aliwahi kumfukuza nchini. Imagine, aliwahi kutabiri kwamba atakayeshindana na Kikwete kwa kinyang'anyiro cha urais atakufa. Akafa yeye. Baada ya kutimliwa alikimbilia Uarabuni, kisha Kenya. Akafanya makao yake ya kudumu pale Mombasa. Kenya akatimliwa na akaibukia Dar tena na kutulia mtaani kwake Mwembe Chai, akalianzisha tena hadi mauti alipomkuta. Shehe Yahaya alivyoona Sheikh Halfan ana elimu kubwa, alimuombea mtihani katika chuo alichosoma yeye pale Muslim Academy Zanzibar alikosoma yeye. Halfani na rafiki yake Omari wakaenda kupiga mtihani wakafaulu kwa kishindo na kupewa shahada. Kulikuwa na mashehe wakubwa kutoka Mombasa na makadhi kibao kama Abdalla Swaleh Fasiri wa Mombasa. Walivyotoka Zanzibar walirudi Kigoma na kumwomba mzee Kiumbe mwenyewe awaruhusu wajenge upya chuo chake. Mzee akakubali. Chuo kikajengwa upya, akawatafutia jina la kiongozi na mwanafalsafa mkubwa wa Kiislamu, aliitwa Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali anajulikana kwa hekima nyingi. Alizaliwa mwaka 1058 na kufariki mwaka 1111. Mwaka 1954 kikafunguliwa chuo cha Ghazali Muslim na kutoa fani tofauti tofauti ikiwemo nahau, swalfa, balagha, usulil fiqh, yani elimu ya sheria ya Kiislamu.
Mashehe na wanazuoni wengi wa Kiislamu mkoani Kigoma, Tanzania, na baadhi ya nchi za Afrika walisomea katika chuo hiki cha dini mkoani Kigoma. Kule Kasongo Manyema walikuwa wanakuja kusoma elimu ya dini hapo. Miongoni mwa waliosoma Ghazal kutoka Kasongo ndio viongozi wa Jumuiya ya Waislamu Kongo, Mufti wa Kongo, Burundi, Rwanda wamesoma hapo pia. Shehe Amran ambaye aliwahi kuwa mufti wa Rwanda, Shehe Ali Kahenga, Shehe Swaleh Ramadhani Ndauga, Shehe Thabiti Sibumwe pamoja na Shehe Rajabu Kigiza. Alifahamu mantiki, swaraf, balagha, maani na zote hizi alizitumia vema alipokuwa anafundisha tafsiri Quran katika darasa zake. Karibu wote waliosoma kwake wameshika vyeo vikubwa sana. Wanafunzi wake Shehe Musa Mbaruk, Shehe Muhammad Ibrahim Kabeke, Shehe Swaleh Ramadhani Ndauga, Shehe Taufiki Ibrahim Malilo, Shehe Swaleh Rajab, Shehe Twa Kasanda, Shehe Ali Kahenga. Kaburi lake lipo hapo katika madrasa yake Ghazal Muslim. Chuo hicho hadi leo bado kipo. Mtoto wake wa nne kuzaliwa ndiyo mkuu wa chuo hicho. Alibaki na mikoba ya baba yake. Wanamuenzi kwa kuendesha elimu aliyoanzisha mwenyewe. Lakini pia jambo la kufurahisha ni kwamba Shehe Kiumbe pia alishiriki katika harakati za uhuru akiwa na kaka yake Shehe Mabudu Kiumbe. Wao ndo walipeleka ujumbe wa kuwashawishi watu wa Mwanza wajiunge na TANU. Hawa ndo walimwombea dua Nyerere na Bibi Titi walipofika Kigoma. Nombo hakaka kijana machachari. Bibi yake Nombo mzaa baba, Kuluthum Hemed Kiumbe ni dada wa Shehe Alfani Mohamed Kiumbe na Mahamud Mohamed Kiumbe ambaye alikuwa mwanachama shupavu wa TANU. Shehe Alfani Kiumbe alikuwa Msuni. Wasuni wanaamini katika what the Prophet Muhammad said, agreed to or condemned. Alikuwa tayari kutetea Uislamu na Mtume Muhammad kwa gharama yoyote. Hata katika lile vuguvugu kubwa miaka 60 na 70 huku Burundi la kukataa maulidi, hitima, talkin, tawasul, Sheikh Alfani aliwahakikishia Kigoma haikutekwa. Waliilinda akida na twariki yao. Alikuwa na ushawishi mkubwa sana huyu Sheikh Kiumbe. Hata wakati akiendesha darasa mwezi wa Ramadhani watu walijaa mitaa mitatu barabarani, haijawahi tokea. Miaka ya 80 alikuwa miongoni mwa mashehe 10 waliokwenda Saudia kuhiji. Walipofika huko walipewa mtihani akafaulu peke yake. Wengine wote chali cha mende. Katika maisha yake alijaliwa kuhiji si chini ya mara 5 na pia amefanya ziara za kidawa miji na nchi mbalimbali. Amefariki mwaka 2010 na kila mwaka familia yake lazima wakutane. Alibarikiwa watoto 40 lakini hadi anafariki aliacha watoto 39. Alikuwa na wake 7 na wajukuu zaidi ya 200 kwa sababu alikuwa Mwafrika halisi. Ameacha msikiti mkubwa mkoa mzima. Msikiti wa kwanza wa Block uko mtaa wa Livingstone na chuo chake kiko Songoro Street. Basi tuzungumzie kwa ufupi mwanafunzi wa Shehe Kiumbe anayetenda miujiza. Mwaka 1980 alizaliwa Yusufu bin Mshindo Diwani Mgaya katika mkoa wa Kigoma pale Maweni. Mama yake aliitwa Bi Mwashamba binti Yusufu Abdalla, na ilipofika mwaka 1988 Shehe Yusufu Diwani alipata elimu yake ya awali na msingi. Uwezo wake mkubwa wa kuelewa ulipelekea kuwa kipenzi cha kila shehe aliyemfundisha. Ilipofika mwaka 1991 Shehe Yusufu Mshindo Diwani alihama na kujiunga na Madrasatul Rahiman chini ya taratibu ya elimu kutoka kwa Shehe Musa bin Halfan na Shehe Masumbuko. Ilipofika mwaka 1988 Shehe Yusufu alijiunga katika Madrasatul Gusnul Ghazal iliyokuwa ikimilikiwa na Shehati bin Madina binti Mohamed Kiumbe. Akiwa katika madrasa hiyo, Shehe Yusufu alipata elimu kutoka kwa Shehe Dabasi bin Shehe Halfani Mohamed Kiumbe na Shehe Mustafa bin Shehe Halfani Mohamed Kiumbe na Shehe Isa bin Yusufu Uledi. Na ilipofika mwaka 1997 ndipo Shehe Yusufu Mshindo Diwani alijiunga na chuo kikuu chenye taaluma ya juu kiitwacho Ghazal Muslim.
kilichoasisiwa na Sheikh Khalfani Mohamed Kiumbe na Sheikh Omari Himidi Mkunda. Hapo Sheikh Yusufu Diwani alichukua fani tofauti tofauti ikiwemo nahau, swarfa, balagha, usulul fiqh, yani elimu ya sheria ya Kiislamu. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani alikuwa na kichwa cha kunasa na kuhifadhi kwa hali ya juu sana elimu yote hiyo. Sheikh Yusufu Diwani alichukua kutoka kwa Sheikh Khalfani Mohamed Kiumbe na Sheikh Omari Himidi Mkunda. Ilipofika mwaka 1418 Hijiria, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani alihitimu masomo yake na akakabidhiwa cheti cha uhitimu kutoka kwa Sheikh Khalfani Mohamed Kiumbe, hafla ambayo iliyofanyika katika msikiti wa Ijumaa Kitongoni. Baada ya hapo, Sheikh Diwani alihamia Dar es Salaam, akajiunga na Madrasat Furkan Buguruni, na hapo alisoma wiki moja tu. Alipoona masomo yote kisha soma toka Ghazal, aliamua kuacha na akajiunga na Al-Rahman na pia Markaz Changombe. Zote alisoma wiki moja moja. Baada ya kuona hakuna jipya, aliamua kuachana na vyuo hivyo na kwenda kusoma ubalozi wa Libya ili kuchukua taaluma ya lugha katika jumuiya ya kisocialist. Kisha shehe akaenda ubalozi wa Iran ili kuzidi kuimarisha lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo alibobea katika elimu ya maarifa ya sayansi ya Koran na elimu ya namba na mahesabu. Katika siri za Koran pia maarifa ya mimea, wanyama na taratibu za uombaji wa dua. Nakumbuka dua ile aliyoifanya Sheikh Diwani mwaka 2000 pale Kinondoni shamba, kwa kweli mchawi alishika adabu yake. Shehe Yusufu Mshindo Diwani alikuwa akifundishwa hata na viumbe wasioonekana kwa jicho la kawaida, akiwa macho au usingizini. Katika kila alichokisoma alikuwa na hifadhi ya ajabu kiasi ambacho mpaka sasa watu wengi wanashangaa ukubwa na umakini wa elimu yake. Shehe Yusufu Mshindo Diwani Mgaya ana maarifa makubwa ya kutatua shida za wagonjwa waliorogwa na wenye mashetani, lakini pia anaondoa nuksi na balaa zote unazozisikia. Unahitaji hekima na busara ya hali ya juu unapomfuata. Ukienda na papara atakwambia sijui kitu. Iwapo utafanikiwa basi utafaulu na ujue amekutunuku. Wasalamu alaikum. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.